Lolote ni wajibu wetu kama viongozi kuyafanyia kazi, uwezo wetu tuyafikishe mahali kunakohusika. Lakini kuna mengine tunaona yako ndani ya uwezo wetu, inakuwa ni aibu kubwa. Diwani upo, mwenyekiti upo, viongozi wa chama tupo, mabalozi mpo, yaani mpaka aje mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wananchi ndio waseme mgogoro wa mpaka, au aje waziri mkuu ndio watu wanyoshe. Sasa una maana gani ya kuchaguliwa kwa huku chini? Kwa hiyo kuna vitu vingine viko ndani ya uwezo wetu, vingine atamaliza balozi, vingine atamaliza mwenyekiti wa mtaa akikaa na viongozi wake wa chama. Kuna mambo mengi tutayamaliza, hata mtu akija kwa hakuna hoja, tunaongelea ni mambo makubwa ambayo yako nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo nikaona uwepo kama jambo hili litaendelea kujirudia, maana limesema kwenye kikao, na mimi wa kwenye kikao mambo yanayosema na wananchi wanaandika na kuanza kuyafuatilia moja baada ya lingine, moja baada ya lingine, ili siku nyingine nikirudi kwenye kikao lisiseme lile lile. Unapokuwa jambo lile lile inapoteza maana ya uhalali wa uongozi wetu. Kwa hiyo moja mambo ambayo nimeanza nayo ni pamoja na hili jambo. Nikasema tukutane wote viongozi wa chama na serikali tuone nature ya mpaka. Nilikuwa nampigia na Deo Kamugisha ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Mivumoni. Sasa kwa bahati mbaya tumekubaliana tuwe naye hapa, lakini amepata msiba, kuna mwana CCM mmoja amepigwa risasi huko, kwa hiyo msiba hapo container. Kwa hiyo ameshindwa hapo, wako huko wanahangaika mocho. Kwa hiyo ameshindwa. Hebu naye kunipa historia yake kidogo wakati wanaugawa huu mpaka. Kwa hiyo nikamwambia atakapofika eneo la kiini cha mgogoro, kama itaonekana tunashindwa kuelewana, tutajaribu pia naye kumpigia kupata ushauri wake, tuone anasema nini ili tuweze kulimaliza ili jambo la mgogoro uweze kukaa sawa sawa. Ninashukuru nisema na mzee Kimoro hapo, kwa sababu hii hoja alimsema mzee Kimoro na anasema kidogo nitaka kuleta tafulani. Sasa kidogo ikanishtua kwamba kama tunafika jiliana kimpaka afu ilete shida ni jambo gumu kidogo. Maana mwisho wa siku takuja kutokea wananchi watampiga balozi. Alafu balozi huyo wa Chama cha Mapinduzi. Alafu diwani upo na umeshaambiwa umeshindwa kulichukulia hatua. Kwa hiyo nikasema leo ndugu zangu tukutane huu ukoje. Na bahati nzuri hakuna mtaa unaanzishwa bila kuwa na mipaka yake ambayo inajulikana kabisa. Lakini pia wanakuwepo wazee ambao wanajua hiyo historia kwamba mpaka hapo ni hapa, mpaka hapa ni eneo fulani. Sasa mimi ningemuomba kwa sababu aliyesema hii hoja ni mzee Kimoro, atatupa briefly kidogo kwa sababu najua inawagusa kwa taarifa nilizopata za upelelezi kidogo. Kuna mwenyekiti wa shina la huku na mwenyekiti wa shina la huku. Kwamba kwa kuna mwingiliano wakati wa kutambua tambua wananchi kwenye masuala ya usambazaji wa mabomba ya maji ya DAWASA na nini. Kwa hiyo ikaonekana kama mwenyekiti wa huku anaingilia huku na wananchi hawa wajumbe wawili waongee, wa huku na wa huku, nini tatizo na kiini kiko wapi, majukumu yao, na wananchi wajue kwamba jamani, mpaka wetu uko hapa na mpaka wetu uko hapa, mambo mengine yaendelee.
Lakini wakati nawasilisha hii hoja nilipata malalamiko kutoka kwa mjumbe. Kuna shughuli alikuwa anafanya, matokeo akaambiwa huko sio kwako.
Ndio.
Nikamwambia hapana, kwa mujibu wa maelekezo ambayo nilionayo mimi, eneo hilo ni la kwako.
Ndio.
Kwa hiyo na eneo hilo linaenda mpaka linaishia mahali fulani, na pale linakoishia ni mjumbe mwingine wa pili ambaye aliyempokea Jacqueline Kiaga.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa mujibu wa utaratibu iko hivi, mwaka 2004,
Na nne.
wakati wa upimaji wa viwanja 20,000, sawa, kulikuwa na mjumbe pale anaitwa Mzee Mponda.
Okay.
Mzee Mponda yeye ndiye alikuwa anashughulika na upande huu, na sisi huku kulikuwa na mtu anaitwa Mkataba huu wa kwetu,
Sawa sawa.
sawa. Baada ya kushughulika na lile zoezi la mipaka nani la utambuzi wa yale maeneo, baadaye viwanja vimepimwa.
Sawa sawa.
Mwaka 2004 tumeingia kwenye uchaguzi,
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wakati tunaingia kwenye uchaguzi, mipaka iliyokuwa imegawanywa ya wazo barabarani ilikuwa mpaka hapo, sawa.
Ndio. Ndio.
Lile tukamaliza. Tulipomaliza ule msimu mwaka 2009 tukaingia kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mimi nikawa tena ni miongoni mwa watu ambao tuliogombea, nikawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nilivyokuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mpaka ambao niliopewa, niliogawiwa mimi
Ndio. Ndio.
Mtaa wa Kisanga, naomba niitaje mipaka yake ili tuione ilivyo.
Ndio. Sawa.
Tulikuwa tunaanzia pale Kolokondoa kwenda kwa tunateremka na ile barabara moja kwa moja mpaka mtoni kwa Ngamia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna mtu anaitwa Omari Mkinanga, ndiko kwenye pacha na bikoni ya Kisanga inakoishia pale.
Ndio. Inapoishia. Mhm.
Ukitoka pale unakuja na mto, kuna mto huko hapo moja kwa moja mpaka umekwenda umeingia, unaona ile gorofa iliyoko pale pale, kwenye ile gorofa ile kuna barabara imeingia mtoni kabisa.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Pale kwenye ile gorofa kuna barabara imeingia mtoni, hiyo barabara imeenda imekita mtoni kabisa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndio mpaka. Ukitoka pale ukiunga kwenye hii barabara ambayo iko hapa, basi unakwenda kutokea kwenye barabara inayoenda Mivumoni. Na ukitoka hapo kwenye hiyo barabara ya Mivumoni unakwenda mpaka unaunganisha na barabara ya inayotoka Madale pale moja kwa moja mpaka Kolokondoa.
Ya mada. Mm.
Kwa hiyo huu ndio mtaa wa kwetu.
Mpaka wanamaliza Deo wakati yuko kwenye matatizo yake, na kwa bahati nzuri mwenyekiti naye alikuwa na matatizo alipoumia.
Mm. Ndio.
Ukweli swala la mipaka ilikuwa bado katika marekebisho ya ramani.
Mhm.
Baada ya mimi kuingia madarakani,
Ndio.
mwanzoni tukiwa tunajua kwamba maeneo haya yako upande wa Kisanga na baadhi ya watu wakawa wanaitikia Kisanga.
Eh. Sawa sawa. Kisanga. Mhm.
Kwa ufupi tu, baada ya kuonekana sasa hili tulizungumze, nilikuja mimi pamoja na serikali yangu na tukamchukua Bwana Maginga
Mm. Mm. Ndio. Maginga.
kwamba hakukuwa na maelezo mengi sana, na mimi siwezi kuingia kwamba kwa nini nyumba hizi haziko kwangu na kwa nini hizi, hicho kitu hakipo, kwa sababu ni kata moja.
Mm. Aha. Yes. Kipo sawa sawa. Ndio.
Ndio maana nimesema kwamba ni mgogoro au ni marekebisho. Kama ni marekebisho yanawezekana, lakini mgogoro mimi siuoni, kwa sababu moja, mimi sikutaka kwamba labda niseme kwamba kwa nini hili liko kule na wale kwa tulikwenda tu kuzungumza katika utaratibu.
Ehe, sawa sawa. Mm. Sawa, ndio. Mm. Sawa sawa.
Tuliweka mipaka ambayo nililetewa ramani, kwa sababu mimi siwezi kufanya kwamba si swala hili tukaweka mkekani hapa, ikaonekana kwamba mpaka ni huu, ni hii barabara.
Ehe. Ramani. Eh. Eh. Ndio. Ni hii barabara. Okay.
Baada ya hapo mimi sikutaka kuona kwamba labda kuwe na mgogoro, kwa sababu alikuwepo afisa mtendaji, alikuwepo nani huyu Sande, na kwa kuwa wao walituletea mipaka, kama ilikosewa iliweza kukosewa upande wa manispaa baada ya kudesign ramani iliyokuwepo.
Mhm. Mm. Mm. Sande. Mm. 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 Huko huko juu. Mhm. Mhm.
Siwezi kubishana na ramani ambayo iko, wenye kugawa mipaka sio mimi, mimi napokea tu, na nikipokea kama kuna mgogoro naletewa ramani, tunaweka mkekani.
Sawa sawa. Mm. Mhm. Mm. Ndio. Mm. Unaletea ramani. Sawa sawa.
Umenipa nyumba 20 sawa, umeniachia nyumba 10 sawa, kwa sababu sioni kama kuna mambo ambayo tunaweza kuendeleza.
Mm. Mm. Sawa sawa sawa.
Ndio maana nimesema kwamba ni marekebisho ya mpaka au ni mgogoro, sawa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi baada ya kuingia, sawa, wakati nakabidhiwa kijiti na mwenyekiti, sawa, hapakuwepo na ile ramani ambayo tuliingia mpakani au mezani na kuona kwamba ni 1 2 3, tofauti na ile kuja kuangalia kwamba mpaka ni ule pale ambao na mimi nifuata.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya kuonekana kwamba mgogoro unazidi kuendelea, mara Deo na mkuta huku, mara tunawachanganya wananchi pale, sawa, kabila hapana, swala hili tulipeke.
Ndio, ndio.
Ramani ikabadilishwa, ndio mpaka uliopo sasa hivi.
Okay.
Tunaongea tukiwa watu hao wawili.
Wawili. Mm.
Ina maana kwa mazingira yale alikuwa ananiambia Sande kwamba walivyokuwa wamekaa wakaonyeshana mipaka halali, baada ya pale yalicheza mazingira ya kubadilisha mipaka, ikabadilisha mipaka nje ya yale ambao walikuwa wamekubali kwenye kikao, anavyoniambia Sande.
Mm. Ya kubadilisha ramani. Ramani.
Nikasema sasa hiyo mmeleta shida. Kama mlishakuwa mmekaa mkakubaliana mipaka iwe hiyo, imekuwaje tena nyie mkacheza michezo mingine mingine hii hapa na pale kwa ajili ya maslahi fulani, mmebadilisha mipaka kimya kimya? Una sasa hivi una shida. Nilikuwa naongea na Sande tuko manispaa.
Na sawa sawa.
Kwa hiyo sina mawazo mengine. Sasa ninachoona yani kuna michezo ichezeka na mimi nafikiri hakuna kingine. Ni masuala haya ya maslahi tu. Kwenye haya maeneo basi mimi kuona mabonde na nini na nini, kwa mtu anacheza mazingira, kipande hichi kiwe huku, hasa kama mtu ashaingia sehemu akakuta ameshapachezea na uwezo wa kupamiliki yeye hana, lazima atengeneze mazingira osha pawe kwake aweze, kwa sababu ushapiga muhuri sehemu mfano, alafu kwa mtu mwingine ni kosa.
Maslahi haya. Mwingine kosa ya.
Sasa anatengeneza mazingira ili ule muhuri wake sasa uonekane una nguvu. Ndio nilichokiona kwa Sande choka ameniambia siku zile.
Kwa Sande amekwambia sawa sawa.
Ndio maelezo yako hivyo.
Okay.
Hizo ambazo kama walivyosema, lakini namna wenzetu Kisanga walivyozungumza, mi naona wametupa majibu ambayo kwa wajumbe naona majibu yanatosheleza, wao wenyewe wametoa majibu.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini nazungumza hivyo?
Mm. Mm.
Kwamba tunaona mwenyekiti mstaafu Kimolo Ramadhani Kimolo anazungumza wakati Mpaka wa Wazo, hii mtaa wa Wazo ulikuwa mpaka ni huu hapa.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini Wazo inaenda kugawanywa, Wazo unapatikana mtaa wa Kisanga. Sidhani kama katika kugawanywa anaongezewa eneo lingine, anagawanyiwa ndani ya hiyo.
Naam.
Lakini ukienda zungumza mpaka ni huu barabara. Na Mheshimiwa Diwani nadhani katika kuongea kwenye simu nitupa maelekezo kwenye simu nikawa nazungumza mimi ninachosimamia.
Yeah.
Hata nikiuliza viongozi waliopita, lakini pia ramani nimezishuhudia mwenyewe.
Naam.
Tukiwa na zoezi la postikodi, kabla ya zoezi la postikodi kuna kitu kingine kilipita, wasema kwamba sio kwenye mambo ya sensa na nini na nini, wanakata sio vitu gani. Napita naye humu ramani inasoma humu, napita naye humu ramani inasoma hivi.
Mpaka mwisho. Hii barabara inakwenda inagota wapi?
Mpaka hivi.
Mto Tegeta.
Inakwenda pale inakunja hivi inashuka mtoni.
Okay.
Barabara inani inasoma hivyo.
Kwa hiyo kushoto Kisanga, kulia Mivumoni.
Mivumoni inasoma hivyo. Kwa hiyo mimi sikuwa na mashaka ya hili, lakini viongozi waliopita hapa wa Kisanga wakizungumzia, hata Manyovu anasema kwamba nadhani wajumbe mmemsikia hapa akizungumza kwamba mimi tulikuja hapa na fulani na fulani mpaka tulainisha hapa na ramani kweli tulisoma, ramani inasoma humu. Kwa mengine haya labda yayo ni mazungumzo kama sisi ndugu labda kuzungumza, na sasa sijui tunazungumzaje ndugu wakati kuna utaalamu ambao umepita hapa.
Umetumika.
Tunayaacha, tunafunika, mambo mengine yanaendelea.
Ndio.
Sasa imesharekebisha, serikali imeshaingia kati, manispaa imeshapitisha.
Ndio. Ndio.
Nafikiri mpaka mimi niwaombe tu mpaka ule huu kwa wote tu, sababu kwa nini tunang'ang'ania huko? Kwa nini mnaingia huko? Siku zote hizo mmekaa kimya, kipindi hiki mnaingia huko, kuna nini? Nafikiri na hayo tunayozungumza, nafikiri hayo maslahi yanayotafutwa. Lakini kama hakuna maslahi, tusimamie mipaka ya kiserikali.
Kama ilivyowekwa.
Kwa hiyo kama diwani tunakuomba na niwaombe wa upande wa pili tusimamie, tusiingize nje ya chama na ndani ya chama.
Neno sana. Mkimaliza mito mnaweza mkaja kwenye barabara. Kwa hiyo kama eneo kunakuwa kuna mto, wewe nashauriwa kufuata mto kuwa mpaka. Na ndio maana nataka nione hilo bonde namna lilivyokaa. Nimetembea mpaka kule. Sasa kwa hali jinsi ilivyo, huo mpaka aliokuwa anausema mzee Kimoro ambao nimeutembelea, kwa mujibu wa ramani zilizopo haupo. Kwa mujibu wa ramani zilizopo haupo. Yaani hivi ninavyoongea mimi, kwa ramani zilizopo na wataalamu wa manispaa, huo mpaka haupo. Mpaka ambao upo ni barabara ya Hope, ndio ambayo inatenganisha Kisanga na Mivumoni. Na nimekwenda mpaka kule, kuna mahali nafika hii barabara na yenyewe ni kama inakwenda kugota kwenye nyumba za watu. Nauliza sasa wako wapi? Wanasema wako Kisanga. Kwa hiyo baadaye inakunja tena, unakwenda unatembea, kabla ya kufika mtoni, ile ramani pale pia inapotea. Kwa sababu sasa haiendi moja kwa moja mpaka chini, kujua sasa wakina nani wako Kisanga, wakina nani wako Mivumoni. Kuna changamoto kwenye hili eneo. Lakini ubadilishaji wa ramani zilizopo unafuata taratibu za vikao na mamlaka zinazohusika. Diwani peke yangu siwezi kubadilisha mipaka. Mimi nitakachofanya ninatoa maelekezo ya kusimamia ramani kama ilivyo sasa. Ramani kama ilivyo sasa, kwamba mpaka wa Mivumoni kwa mujibu wa ramani ni barabara. Kwa hiyo huku mjumbe wa Kisanga aishie hapa na mjumbe wa Mivumoni aishie hapa. Kwa kipindi hiki ninachoondoka, wananchi waendelee kupata huduma za kiserikali kwa mujibu wa mpaka ulivyo sasa. Kwa hiyo wa Kisanga aishie huku asivuke mpaka, na wa Mivumoni aishie hapa asivuke mpaka. Wananchi wapate hizo huduma za kiserikali kama ilivyo. Kwa kuwa mtaa ambao umeminywa eneo lake la asili ni Kisanga, mwenyekiti wa mtaa wa Kisanga aandike barua kwa mkurugenzi na nakala niipate diwani kumweleza ramani ilivyochorwa imemega eneo la Kisanga, na akae na kina mzee Kimoro waufafanue vizuri mpaka wa asili uliopo ambao ndio mpaka wenyewe. Nikipata hiyo barua na wataalamu wa mipango miji, tuanze mchakato wa vikao mpaka kamati ya mipango miji ya madiwani, tuwalete waje watembelee, turekebishe hii ramani ili mpaka turudishe kwenye mpaka wa asili. Mivumoni wabaki kule, kwa sababu Mivumoni ni mtaa mkubwa mno, na mimi sioni sababu kwa nini wameumega. Mivumoni tu yenyewe inatakiwa igawanye, ni kubwa mno. Kisanga ni ndogo. Kwa hiyo mimi nitegemea kabisa kwamba hawa wote wangekuwa Kisanga.
Unaona, kwa hiyo na mimi mwenyewe imenipa sio sahihi. Mivumoni ni kubwa hapa penyewe tunapambana Mivumoni tuna mitaa miwili, Mivumoni na kontena, kwa sababu bado ni kubwa. Hauna haja tena kuendelea kuangania watu wengine wakati bado una kipande kikubwa. Kwa hiyo niombe mwenyekiti wa mtaa wa Kisanga, kwa sababu eneo lako ndio limemegwa, tutulie wala tusigombane. Chama ni kimoja na serikali ni moja, na sote tunahudumia wananchi. Tuheshimu mipaka. Niombe mabalozi wangu na wajumbe wa mashina tuheshimu mipaka kama ulivyo kwa mujibu wa serikali. Wananchi wa huku wahudumiwe na mjumbe wao. Tutakapokubaliana na wataalamu na vikao vinavyobadilisha, tutaita mkutano wa shina hili na wananchi wa shina hili kuambia mabadiliko. Lakini kwa sasa hivi tusiwachanganye wananchi, tuyaache. Mimi nimekuja kujionea mwenyewe. Kwa hiyo hata barua nitakapoipata ya mwenyekiti nitakuwa na picha kichwani. Ninapokaa na wenzangu nitetee namna gani? Maana sasa kwenda kutetea hili ni mimi. Na Mivumoni niwaambie wazi, litakapokuja mezani nitatetea huu mpaka urudishwe Sawa jamani, eh?
Kule bondeni.
Nadhani tumeona hali halisi kwamba haina haja ya Mivumoni kuling'ang'ania hili eneo. Mivumoni bado ni kubwa sana na ina mambo mengi. Yaani tunataka tugawanye huu mtaa. Ni mkubwa. Kwa hiyo na kwa sababu nimeuona mto wenyewe tumekwenda mpaka kule, kimsingi tukifuata mpaka huo mto mambo yanakuwa ya amani kabisa, hakuna mgogoro. Lakini kwa sasa hivi viongozi wangu tuwahudumie wananchi wetu kwa mujibu wa mpaka uliopo na ile amani iliyopo. Kisanga wabaki huku na Mivumoni wabaki huku. Tuwahudumie wananchi waelewe, na kwa sababu hili jambo linahusisha wananchi, lazima itakuwa kwenye vikao ofisi kautesha mkutano sasa wananchi wote wa Mivumoni na wa Kisanga, hasa haya mashina haya na hichi kipande tu waeleze kwamba jamani, sasa bana, hapa tumeona kuanzia leo mtaripoti Kisanga. Ehe, na kwa sababu pia Mivumoni tunakwenda kuigawa, nadhani na wataalamu huko juu tutashauriana. Je, tunapokwenda kuigawa unaweza kashangaa hata hii kisirudi Kisanga kikawa sehemu ya mtaa mpya utakaozaliwa. Kwa hiyo hayo yote yanawezekana. Ndio maana niseme tu tufuate ramani ilivyo sasa hivi, lakini mwenyekiti wa Kisanga ataandika hiyo barua, tutalifanyia kazi. Kwa hiyo wakati na push, kama wataniambia bana Diwani, sababu tunaugawa mtaa wa Mivumoni, hebu tutumie busara ya pamoja, tulimalize kwa pamoja, tutawasikiliza. Lakini wananchi wetu waendelee kupata hizo.